MB Tiba Ministry, maisha na afya. Ni chaneli ya MB Tiba Ministry na leo nimekuletea topic inayosema uhifadhi wa smoothie na juice, ushauri ambao nataka nikupe leo, ambapo utakusaidia wewe kuhifadhi juice yako ama smoothie yako ili kupatie faida zote na virutubisho vyote katika kiwango cha juu zaidi hadi masaa 72. Kwa mfano umeshatengeneza, ni vyema, wanashauri ni vyema ukishamaliza kutengeneza angalau itumike. Sasa ikitokea haijatumika, unashauriwa ufuate utaratibu huu au ushauri huu ili ikae angalau masaa 72 kabla au haijaharibika. Cha kwanza, ongeza limao. Limao ni antioxidant yenye nguvu sana ambayo inasaidia utunzwaji wa virutubisho na antioxidant ambazo zinapatikana kwenye smoothie ama juice kwa muda mrefu around masaa 72 bila kuharibika, na ukajikuta unapata faida. Kama limao haikuwa sehemu ya viungo vya juice ama smoothie yako, basi unashauriwa uongeze limao. Cha pili, hifadhi kwenye chombo kilichofungwa. Kwa nini? Kwa sababu oksijeni inasaidia au inaharakisha, inapelekea oxidations ya vitamini na antioxidant ambazo zinapatikana kwenye juice. Kwa ukishafunga manake unazuia lile reaction ya oxidations ya hivyo virutubisho na vitamin. Hivyo utaitumia katika hali ya ubora wake, kama vile iko fresh kutoka umeitengeneza hadi muda huo itakuwa iko vizuri na uta benefit, utapata faida zote. Ya tatu na ya mwisho tunasema weka mbali na mwanga na joto. Mwanga na joto ziwe mbali, ikiwezekana weka kwenye jokofu, hifadhi kwenye jokofu ili kwamba joto na mwanga zisije zikaathiri, kwa sababu mwanga na joto zinaonekana kwamba zinaathiri sana au zinachochea uharibifu wa vitamini na antioxidant ambazo zinapatikana kwenye smoothie ama juisi yako. Huo ni ushauri mfupi na ni rahisi sana kwa kila mtu, anaweza akaufuata ili kile alichokitengeneza au kile alichodhamiria kukipata akipate katika kiwango cha juu zaidi. MB Tiba Ministry, maisha na afya.